Harmonize ametangaza kuahirisha kuitambulisha kazi ya CHEED ambayo ilipaswa kutambulishwa leo siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021. Utakumbuka wamekuwa wakipromoti tangu wiki hii imeanza, wakisema kwamba siku ya leo Ijumaa itakuwa ni siku ya CHEED, siku ambayo watu watapata kumsikia kwa mara ya kwanza tangu awe signed na Konde Music Worldwide. Sasa ameandika hii kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, ameweka ujumbe unaosomeka: siku zote mwenye subira bila shaka yupo karibu na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani mnamsubiri CHEED, ila ningependa kuchukua nafasi hii kuwa taarifu kwamba kwa sababu zilizo kando ya uwezo wetu, CHEED Day haitokuwa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 kama tulivyopanga hapo awali. Tunawaahidi kuwajuza lini na siku gani hivi punde. Tafadhali endeleeni kumfollow your favorite artist CHEED katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo kusubscribe YouTube channel yake #CHEED, see you soon. Sasa huu ni ujumbe kutoka kwa CEO wa Konde Music Worldwide akisema kwamba wameahirisha kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao. Kwa hiyo CHEED hatotambulishwa leo na badala yake watatangaza rasmi ni tarehe ngapi ama siku gani ambayo watatambulisha kazi yake ya kwanza. CHEED naye pia ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba yo, mambo vipi? Ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi za dhati mashabiki zangu. CHEED Day haitokuwa tena tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 kama ilivyopangwa. Najua mnaisubiri kwa hamu sana, lakini nawaomba samahani sana kulingana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Nitawataarifu ni lini ama siku gani. Tafadhali endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. See you soon. Dear God, kipindi unanibariki usiwasahau na mashabiki zangu. Akaweka emoji ya kopa na Harmonize akaja comment hapa ameandika the most talented guy. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide na mashabiki wa CHEED ambao pengine mlikuwa mnaisubiri kwa hamu siku ya leo kusikia kazi yake ya kwanza tangu awe signed na Konde Music Worldwide, hamtaisikia tena na badala yake watatangaza tena tarehe ambayo wataitambulisha hiyo kazi, kwa sababu wanasema kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wao imewalazimu kuahirisha siku ya leo kufanya tukio kama hilo. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niandikia, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.